Zaidi.
Kwingineko, serikali imeanzisha mpango wa kuwapa mafunzo zaidi ya Wakenya 700,000 wanaofanya kazi katika sekta ya jua kali bila vyeti vya kazi ili kuwawezesha kushindana na wenzao waliosomea taaluma hizo. Wakizungumza katika chuo anuwai cha kitaifa cha Sigalagala kwa washikadau katika sekta ya elimu wakiongozwa na Daktari Bernard Isilambo kutoka idara ya vyuo vya anuwai, wanasema mafunzo hayo yatakayochukua muda wa miezi 3 yatawezesha wafanyakazi katika sekta ya jua kali kuboresha vipaji na ujuzi wao pamoja pia na kuimarisha uchumi wa kitaifa. Isilambo anasema kwamba serikali inanuia pia kuongeza na kuboresha ufundi katika sekta hiyo ili kumwezesha Wakenya kupata ajira hapa nchini na hata katika mataifa ya kigeni.
The informal sector has over 15 million skilled people who are working. So in the long run, we are targeting to formalize the informal sector by identifying these people and assessing them and certifying them. So as a TVET sector, what we have done, we are targeting to assess about 700,000 by the end of this year. And we are going to work in collaboration with the Kenya National Federation of Jua Kali Association, who have their members. They know their members across the country. They are the ones who recommend and even join us in the assessment.
We are not worried about how they land and where. We are worried about that the person who makes an application is like alleging that they can do something. And when they come, we take on them. We test to certify ourselves that this person can do what they are alleging or what they are saying they can do.
Every year, this country churns out over a million unskilled persons into the labor market. And many of them end up in entrepreneurship, service, and other areas, but they don't have proper certification. RPL will be used to wrap up this team, but at the same time, with competency-based education and training being modularized, we should be able to churn out every 3 months. We are going to churn out a team of competent young men and women.